Nikurudisha kisiri nimeshagonga roho safi. Ndio pale kumetoka nikanunua.
FM mode.
Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Ni exclusive interview na mwanafunzi wa darasa la saba Ally Madata katika shule ya msingi Pambalu iliyopo wilayani Sengerema mkoani Mwanza, ambayo ameweza kutengeneza redio kwa kuunga unga vifaa pamoja na galoni la lita 3 na kufanya redio ishike channel mbalimbali pamoja na Bluetooth. Hii ni M24 Online Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu.
Kwa majina naitwa Ali Juma Madata, darasa la saba, natokea shule ya msingi Pamba.
Ulifikiriaje kutengeneza ya redio?
Hii redio nilikuwa naangalia kabisa, yani kabla sijatengeneza redio nilikuwa naangalia Wachina wanavyotengeneza redio kwenye simu walivyokuwa wanaziunda, yaani kabla haijakaa katika kunandi kwenye kulia, yaani kwanza kutumika kabisa, waende yani waisafirishe. Ndo nikawa naangalia hapo wanavyotengeneza vile vifaa wanavyotumia, makopo yale ya plastiki yale wanakuwa na wana, yani kabla hajatengenezwa kwa na muundo kama redio, wanakuwa wana vifaa maalum vile vya kuyayusha yale makopo. Kwa hiyo na mimi ndo nilikuwa najifunza kutoka kwa siku ya kwanza kabisa nilienda kuangalia pale vifaa wanavyotumia, nilikuta kwanza wanatengeneza ile nandi generator zile ndogo, yaani tudogo tu twa kuchezea tu watoto wanatotuletea sisi huku tunaanza kuchezea. Nikaja nikajaribu kutafuta dynamo na nandi na mabetri. Sasa nikawa najaribu kuweka kwenye kopo, nalazimisha kwa natengeza tengeza hapo, nikiwa naunganisha yani nyaya, dynamo yenyewe inazunguka, lakini nikitafuta hata kifaa kingine sasa nashindwa kuweka hata kwenye nandi kutengeza kale ka mtungi ka kuwekea hata tu mafuta, yani kuweka tu yani kama kapambo ka mafuta nashindwa huko. Nikatokako nikaona niende kwanza kuna nandi kuni kutengeneza redio huko, ndo nikaanza kuangalia, nikatumia kama siku mbili hivi. Nilipoangalia hapo ndo nikaja nikatafuta saizi na ndizi ramani, nikaanza kuunda sasa hapo.
Ilikuchukua muda gani kujifunza mpaka ukaja kuanza kutengeneza?
Mwezi mzima uliisha kabisa. Nilikuwa najifunza hivyo, natafuta kanandi na spika na betri natengeneza, nashindwa, kanaungua aka. Nilikuwa nachanganya nyaya, yani nilikuwa sijui kuziweka katika mpangilio maalum. Tena natafuta kingine natengeneza, nashindwa tena, kanaungua au kana kataa tu kuwaka. Nafikiri labda hata nikabovu, tena naenda kutafuta kingine. Sasa nilipokuwa najifunza nikaja nikapata aka kajitu, nikafuatisha nyaya kwenye betri, kale ka alama ka kujumlisha naweka hivyo hivyo, na kwenye nandi kwenye kutoa nikaunganisha hivyo hivyo mpaka nikaja nikaweza, nikaja nikawasha ikawaka. Nikaunda redio ya mara ya kwanza kabisa, ilikuwa spika mbili, yani ndio kufanikiwa. Nilipounda ile redio ya mara ya kwanza ilikuwa spika mbili, ukipita nao hata mtaani watu wanaishangaa, wanakuambia na wenyewe watu watengenezee. Unaona, nawaambia walete tu aka kajitu aka kifaa na spika na nandi na betri. Nilimtengenezea mbabu mmoja na yeye nilimpa redio yake. Sasa nilianza kabisa ni kabla sijaweka kwenye hili kopo hili, nilitengeneza kwenye zile mbao zile za singboard zile, natengeneza kalamani nakaweka pale juu, tubonyezee hutu tunatokeza tu hivi, kalamani kanakuwa ndani na speaker inakuwa ndani na betri zote zinakaa ndani, aka tubonyezee tu ndo tunaonekana. Ndo babu nikampa.
Akanipa yeye, alinipa 5,000 hela kwa kunishukuru nilivyomtengenezea. Na nyumbani hivyo hivyo bufa iliharibika. Mama alikuwa ameshakataa kwamba mimi nikichezele bufa naweza nikaharibu zaidi. Sasa nikategesha siku moja hayupo, ndo nikaichukua nikaifungua, nikaangalia sehemu ilipokatika, nikaunganisha. Nikaja nikachomeka pale kwenye nandi kwenye circuit pale hivi, nikawasha, ikawaka. Sasa ilipowaka nikaunganisha na kwenye nandi kwenye TV pale, tukaanza kuangalia. Mama alipokuja akauliza nani ametengeneza hii bufa? Dada akasema mimi. Sasa Ali. Mama hakuamini, akasema tu labda tu kuna sehemu lilikuwa limelegea. Tena ikaja bufa ikaharibika. Mimi nikaja nikaitoa. Mama hapo akawa ameshaniamini sasa, hata kimfano kikaribika ananiambia tu tengeneza kama unaweza. Sasa ndo nikaanza kufaragua faragua hapo, nikajaribu nikashindwa. Mama akaanza kunitukana tukana hapo. Sasa nikasema, nikaja kumwomba baba hela ya kwenda kutengeneza speaker. Nikaenda pale kwa mafundi na ndio mafundi TV, nikaangalia anavyotengeneza. Kale kakifaa kwa kameungua na katoaje, wanaweka kingine. Sasa na mimi hata sasa hivi ikiharibika hapa, tuseme kama ikiungua, naitengeneza. Kwa sababu pale nilijifunza pale mara nyingi, hata nyumbani nikiona hakuna, nikiona kazi zimeisha nakujaga tu pale nenda kuangalia wanavyotengeneza.
Mpaka sasa hivi umeshapata faida gani sasa wakati unatengeneza hizi redio zako?
Sasa hivi faida ninayoipata ni kuna ndini, kimfano hata kimaisha ukishindwa, yani hata ukifeli hata kuendelea na elimu ya nandi ya sekondari, unaweza, kwa sababu ulikuwa na ujuzi wako hapo, unaona mahali pa kutafuta hela hauna, lakini ujuzi wako unao, unaweza ukafungua hata kanandi kaduka fulani hivi kanandi tu kama vifaa ya nandi kutengeneza hivi redio, unaunda sanaa ya kwako hivi unauza. Kimfano hapo ukitengeneza kama hii niliyotengeneza hivi, ukienda kuuza huko kijijini, unaweza ukaenda kuuza hata kwa 15,000 hii kwa wazee wazee, wananunua tu hii ukiwa umefeli kinandi kwenye masomo, kwa sababu una kaelimu kako hapo, unaweza ukajipatia kipato, au bahati nzuri unaweza ukaja ukachukuliwa tu na nandi wale na watu hao sana sana, ukawa unatengeneza, mwisho wa siku unakuwa maarufu.
Kwa malengo yako ni yapi?
Malengo yangu mimi hapa kabisa nikiweza kunandia, kimfano tukasomea hata shule ya nandia sanaa, hapo unakuwa unajifunza vitu vingi na bado kama ulikuwa ni ukiwa unaenda kusomea shule ya sanaa, kama ulikuwa umeshawahi kujaribu, kwa hiyo vitu unavyokuwa unaletewa pale, wewe unakuwa umeshavielewa.
Mwalimu ametoa mchango gani kwenye ubunifu?
Ameshatufundisha sana, tuambia tukajaribu kufaragua kule nyumbani. Hiyo nandi mada leo tufundishe inahusiana na nini, kama ni kutengeneza wale wachoraji wale, anawaambia wakachore sasa, hata yani mkafarague tu mlete tuone, je, mmeelewa? Kwa hiyo tunaenda kujaribu sasa. Kama hapa kuna hii nandi tulijifunza kwenye nishati ya nandi sauti, ndo na mimi sasa nikaja nikajifikiria tu kwamba nitengeze redio nipeleke kwa mwalimu. Nikaja nikatengeneza sasa hii nikaileta kwa mwalimu. Mwalimu akatufafanulia sasa zaidi. Kitu kigumu kabisa kukitengeneza hapa ni ile IC kiungua. Haka humu hivi ndani haka, keuza haka hapa hivi. Haka humu hivi. Hako ndo kagumu sasa haka. Ndo maana kimfano ikiungua kama hapa tunatafuta kingine sisi ambao tunajifunza. Na kitu kingine kabisa cha kuzingatia, uunganishe nyaya sehemu inayohusika. Kama ni hasi unapeleka nyaya zote sehemu ya hasi, na chanya unaunganisha chanya hapo hapo. Na nyingine kabisa kitu cha kuzingatia, ufate betri ndiye linaloweza kukiwasha kile kitu kikatumika vizuri na kikafanya kazi vizuri. Lakini ukiweka betri ambalo linaizidi uwezo ila maana inaungua. Kama ukiweka betri la power bank ile Ukiunganisha hapa hivi unaweza ukiwa unaunganisha tu, ukija kuwasha tu hivi redio inawaka, unashangaa inachemka, unafikiri labda tu imelia sana, hamna. Ni ile betri imelizidi uwezo na kale kajitu kakuchujia moto uende kwa nandi kwenye wastani mzuri, kanazidiwa na kenyewe kanaungua, kwa hiyo unapita moja kwa moja kabisa.
Malengo yako hasa kwenye ufundi, unategemea kuja kufanya nini?
Mimi kabisa, yani malengo yangu ni yani kabla sijapanda huko juu naanzia huku chini, kimfano kama kutengeneza redio hapo, unakuwa unatengeneza kidogo kidogo. Lakini kama nimefanikiwa kabisa kusoma kwenye shule za sanaa, kuna nandi yangu, yani matumaini yangu naweza nikaanzisha ka kiwanda ka kutengeneza redio hapa hapa Tanzania, na sisi tunakuwa na uwezo wa kutengeneza redio. Cha msingi kabisa zaidi hasa kukatafuta haka hapa hivi, tukishaweza tu kutengeneza hii ramani, hivyo vitu vya nje vile vya nchi za nje huko wanaotuletea wanakuwa watusumbui tena, na sisi tunavitolea hapa hapa, kwa sababu hata Tanzania hapa mkiomba Marekani eti nandi China huko au Japani huko hivyo waletee hivi vifaa, hichi tu kifaa hichi na nini, wana uwezo wanaweza kukubali kutuletea kama na sisi tunataka tunandi tutengeneze, sikununua tu tunakuwa tunandi sasa, na sisi wanakuwa wanajifunza hapo, kwa sababu hapa Tanzania tu vitu vingi navyoona sisi Tanzania hapa tuna uwezo wa kuvinanili, yani tumeletewa vitu vizima, lakini vikiharibika ndo tuna uwezo wa kuvitengeneza. Hapa Tanzania ndo hivyo, lakini sisi hatuna uwezo wa kutengeneza cha kwetu.
Lakini elimu ikipatikana, mna uwezo wa kutengeneza vitu.
Tuna uwezo kabisa wa kutengeneza, yani uhakika.
Unatoa wito gani sasa kwa serikali juu ya masomo ya sanaa na sayansi? Nini ambacho mnataka nyinyi kama wabunifu mfanyiwe ili muweze kupata faida zaidi au muweze kuinyanyua Tanzania kimataifa zaidi kutokana na ubunifu wenu?
Yani kuwapa ushauri kabisa mimi kuni kama hizi shule za msingi hizi waziletee nandi vifaa vya kutengenezea, yani tuseme kama nandi sekondari wanasema sehemu ya nini
Maabara.
kumomo maabara. Na sisi huko hatuwekei shule ya msingi, tutoke huku tumeelewa, kule tunaenda kubadilisha tu lugha kule, lakini kunatoka tumeelewa na sana sana kule waweke na nandi kabisa ni kuundaunda vitu walete wanaleta, yani tunakuwa kimfano kama mwalimu akiwa anafundisha hiyo mada anakuwa anauliza uliza hapa maswali, anaweka siku ya nandi ya kujaribu, je, kama mmeelewa kweli mnaweza, unaona, anawaletea kila mwanafunzi fanya kama sekondari anavyofanya, na yenyewe tunapewa kila mtu afanye kazi yake naye kama ameelewa sasa. Kuona sisi huku shule ya msingi watuangalie, watutupie jicho, na sisi huku atuletee vitu tutumie kama hivi vya kuundaunda. Huku shule ya msingi tuna vipaji, lakini tukiingia kule nandi sekondari kule tena kuna mambo mengi, unashangaa kipaji chako ulichokuwa nacho kinapotea, unafuata kingine tena. Kama mimi hapa sio tu hii nandi sanaa hii, mimi tena kuna kingine na mchezo wa nandi wa mpira wa miguu nacheza. Kwa hiyo tena ukiingia huko sekondari, kama huko sekondari fuatilia hiyo sanaa yako ulionayo, na wewe pale yani unakata tamaa, unasema nitafute kingine hapa, mbona wenzangu wanatoka hapa Sengerema wanaenda hata mkoani kwa huu mchezo au kwa nini, lakini kwa huku shule ya msingi ndo kuna vipaji. Kama kuna madogo wengine wana uwezo wa kunandi wa kutengeneza hata tai za nandi za madaftari, anaweka tai, wewe unafikiri tai kabisa kushona, kumbe nini daftari. Wanachora picha za manandi za maraisi, uwezo huo, anapaka rangi yani kama rais. Kuna picha ya nandi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sisi hapa la darasa la saba hapa hivi tumetengeneza, tumemchora vizuri kabisa. Lakini sasa sisi tumezaliwa Mwalimu Julius alikuwa yupo. Sasa tulikosea kimoja, tukamwekea tai yake ya nandi, nembo ya taifa ya nandi, bendera ya taifa. Ndio tulikosea hicho, lakini sura yake ni hiyo hiyo kabisa. Kwa hiyo sisi shule ya msingi tunao uwezo.
Kwa hiyo mimi natumaini hata kama nikimaliza hapa kuna madogo nitawalisisha na wenyewe watakiendeleza. Lakini mimi hapa sitakomea tu hapa hapa, nitaendelea hivi hivi. Kwa kipaji changu mimi nilicho nacho mimi rahisi, nilikuwa naongea sawa, anandi au anafuatilia hivi vinandi vipindi vya sanaa au anavifuatilia, anaangalia na Tanzania hapa, je, kweli vipo kwa wingi, yani kama vipo kweli. Lakini je, kama kipo kwa nandi kidogo, ndo maana nilikuwa nasema kwamba aweke nandi sehemu ya kujifunzia, yani
Maabara kwenye shule za msingi.
shule za msingi aweke maabara, sio tu sekondari ndo tunavikuta huko. Kule inakuwa vigumu kuvielewa, kwa sababu huku msingi ndo rahisi, ndo inatakiwa yani mwanzoni huko ndo unatakiwa utoke vizuri, kule unaenda kufanya kubadilisha tu lugha. Sasa huku msingi unatoka ulishazoea kunandi kusoma tu kwa nandi, kwa kuandikiwa tu baoni na kuelezewa tu, haujawahi kuviona. Unakuja kuviona ndio unavikuta sekondari huko, hata sekondari shule nyingine hazina. Unakuja kuvikuta huko chuoni, ndio unakuwa yani ndio unafeli wakati umefika yani mwishoni mwishoni huko, sasa unaenda kumaliza unafeli kwa sio kwamba anafeli kwa nandi, yani kwamba ana akili, akili anazo, lakini kile kitu ambacho alikuwa anauliza hata kimfano hajawahi kukiona, anajibu jibu tu na yeye. Kwa hiyo kama wanavyopasua chura hivi shule nyingine hizi za sekondari hawana, kama hizi za kijijini huko hawana. Kwa hiyo yeye hata ukija kumuuliza swali huko hivi, yeye ataliweka tu, atajifikiria kichwani, atakalo liona na hapo kuna karatasi ipo anaweka hivyo hivyo, mwisho wa siku anafeli. Kwa hiyo mimi Samia kabisa, mheshimiwa, hatunandi na huku shule ya msingi atutupieko jicho la kutuwekea nandi maabara. Kutoka huku tumeelewa, yani kule tunakuwa tunafika tu kule tunabadilisha lugha. Jambo ninalotaka kulizungumza kuhusiana na sanaa yangu kwa wanafunzi wenzangu, yani wanatakiwa na wenyewe wajifunze kutoka kwangu, wajaribu kuwa wanatengeza tengeza vitu, sio kwa nandi tu wanazurura mtaani. Kimfano nyumbani kama una kazi, lakini unaona pale na tu vifaa vifaa twa kutengeza kitu, nikitengeza kweli hichi nakiweza, anakaa tu pale anaumiza kichwa pale, anajifunza.
Asante sana Ally Madata kwa kutupa historia yako pamoja na mambo mbalimbali ya ubunifu wako na kila ambacho kilikusukuma kuhakikisha kwamba unatengeneza redio hii na malengo yako tumeyafahamu. Pia tunakushukuru kwa kutoa ushauri kwa serikali, na serikali ameshauri kwamba anaomba serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuleta maabara katika shule za msingi ili kupata wabunifu wengi zaidi na wataalamu zaidi. Hii ni M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu.